Shoga yangu, nakwambia mimi ndoa yangu kizungu mkuti. Huyo bwana nagombana naye mawifi ndo usiseme, kisa mtoto mtoto. Yaani huyo mtaalamu tunayemfuata huku nimeambiwa ni bingwa, anasafisha mirija ya uzazi yote. Akisafisha tu mimba kesho kesho. Yaani nakwambia tukimkuta, mbona nitakuwa nimeokoka, nitainusuru ndoa yangu.
Pole shoga yangu, ndio maana sitaki kukuacha uangamie mwenyewe. Twende tu tusaidizane hivyo hivyo.
Yaani
Watu wenyewe bado hawafiki mpaka saizi. Mimi na kazi nyingi, alafu mimi sina shida, wao ndio wana shida na mimi. Naondoka mimi hapa au ndo hawa hapa? Ngoja niwasubiri. Akina dada, habari jamani?
We baba, salamu salamu na watu usiowajua vipi? Bibi yako huko kijijini kwenu umempigia toka asubuhi.
Bibi yangu mimi.
Watu wengine vipi?
Asante mama.
Wewe binti, vipi?
Eh? Poa, shikamoo.
Marahaba.
Jambo.
Unapopoa maembe?
Mambo. Oh, kabisa kazuri haka toka kijijini huko.
Sana.
Akienda mjini haka.
Inaonekana kama mjini mjini.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa pale, kakangu yuko kule Dar es Salaam. Ananiletea nguo hizi hapa.
Ah,
Tena ana gari jeupe.
sasa mdogo wetu kuna kaka mmoja hivi tunamuulizia. Anauzaga uzaga dawa za asili. Nasikia anakaa mitaa hii. Sijui utakuwa unamjua?
Anauza dawa za asili.
Eh.
Amesema anakaa huko.
Mitaa hii hatujui ni wapi lakini ni mitaa hii ya road.
Aha. Nimemkumbuka. Mwapasi. Anaitwa Mwapasi.
Ewa, Mwapasi. Jina linitoka kidogo.
Ah, mimi huyo ni anko wangu.
Ah, anko wako.
Naye tajiri. Anauza dawa hivi. Unataka niwapeleke?
Eh.
Alikuwa nyumbani ila sasa hivi twende niwapeleke. Kwani yeye ametoka Dar es Salaam?
Eh.
Unaona waupe hivyo?
Eh.
Hii hapa sana nimeachia kakaangu. Anakaa Dar es Salaam huko.
Wow.
What? Naye anakaa Mbezi, na wewe si unakaa Mbezi? Naye anakaa. Anko.
Ah, niambie mkuu.
Poa, shikamoo.
Tuwaishe basi.
Huyu hapa anko wangu.
Ndio huyu? Ndio huyu.
Huyu hapa.
Ndio huyu Mwapasi mwenyewe?
Anko, hawa hapo ametoka Dar es Salaam, wana shida na wewe hawa.
Hapo nani ana shida na